Sasa kwanza ni miongoni mwa waalikwa ambao wamealikwa siku ya leo. Neno lako lipi?
Naona niita profesa kama Mila.
Neno lako kwa Rich kwa hichi ambacho amekifanya.
Kwanza nimpongeze, namshukuru kwa kunialika, lakini sababu hasa ya mimi kuja ni kuonyesha jinsi ambavyo naunga mkono juhudi zake.
Sheni mic zinasikika. Sheni mic.
Nimpongeze sana, sikuwa na mchango wa kiuchumi kwenye shughuli yake hii, lakini hata ukikosa mchango wa mali, hata mchango wa hali wenyewe unahitajika. Rich ni kijana mpambanaji kweli kweli. Wewe unajua jinsi ambavyo haso yake imekuwa kwa miaka kadhaa hii, na mimi naelewana naye sana. Kijana mmoja anajitambua na adabu zake nzuri, na anajua hizo haya mambo ya pamba haya anajua. Unajua mimi sio risk taker, mimi sio ndenge nini papa, sio kama Dimpoz ambaye namwambia siku tukikuachia wewe siku utajitia kigauni kama kofi. Kwa hivyo siku nikitaka kulipuka, Rich bwana, una mashati ya kuvalia majinzi yale, ataenda atatungua, ngoma itadondoka. Kwa hiyo anafanya kazi hiyo kwa miaka mingi, mimi najuana naye. Kwa hivyo ukifika mahali unaona anaweza kuwa na maduka mawili matatu, ni kitu ambacho unategemea muhangaikaji kama yeye mafanikio yake yafikie huko. Kwa hiyo mimi nampongeza na muunga mkono kila hatua anayopiga, na ningetegemea vijana wengi zaidi wa Kitanzania wawe inspired na jinsi mapambano yanavyoweza kuleta matokeo chanya.
Okay, umezungumzia ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaweza kumpigia simu akakuletea kile ambacho unavaa. Amehamia pia kwenye upande wa suti. Unamwona anaweza akafiti pia, tukapata za wabunge humu na za watu wengine tofauti tofauti.
Hapa mimi nishaona wabunge watatu sasa hivi. Nimemwona mbunge wa Kinondoni Tarimba, nimemwona mbunge wa Singida, kakaangu mtu bingwa Kingu, na inaonyesha kabisa kwamba Rich huko ndo anakoelekea kwenda kuvalisha waheshimiwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi mahali ambapo mimi naenda ofisini, swala la kuvaa suti sio swala ambalo linaweza kukwepeka. Kwa hivyo ukiwa na vijana unaowaamini kwenye masuala ya pamba kama Rich wanatengeneza na masuti, basi lazima utadondokea kwao. Moja, kwa sababu unahitaji nguo hizo, lakini pia kwa sababu unataka kuwaunga mkono ndugu zako vijana ambao umekuwa nao mtaani, na wao wasogee mahali ambapo wanatarajia.
Sawa, nimeona umegusia kuhusu Ommy Dimpoz uvaaji wake. Na ukamwambia iko siku una comment gani kwenye itikadi zake za uvaaji?
PKP. Yeah.
Sababu wengine wanaona kama anatupia sana.
Kupendeza anapendeza. Anapendeza, na huo ndo utaratibu aliouchagua yeye. Yeye shughuli yake ni kupiga pamba. Anaweza akapiga pamba alafu akaenda nje akapiga picha tu akarudi akabadili akakaa. Na Dimpoz ni yule mtu ambaye unaweza kumfuata mnaenda sehemu akawa kama kashalipuka hivi afu akakwambia ngoja nikavae. Kwa hiyo hapa vipi ulivyokuwa kama ndo yeye anajifanya kama ndo alikuwa anatoka shamba.
Aha. Mm.
Afanya masiara, lakini ukweli ni kwamba watu wanachagua haso zao. Mwingine kwenye sanaa anachagua bwana, pamoja na art yangu mimi naimba sana, lakini mimi nataka kuvaa sana. Mwingine anataka ile alete brand ambayo ina picha ya usela usela na vitu vya namna hiyo. Dimpoz kuvaa anavaa, Dimpoz kupendeza anapendeza sana.
Mshaenda naye shopping ukaona kateketeza kiasi gani cha fedha ukashtuka.
Anachoma, anachoma. Sana sana.
Brother FA, tuzungumzie kidogo kuhusu muziki.
Na
Nje na kazi yako ya ubunge ku provide some of something kwa jamii na nini. Wewe ulikuwa ni mwanamuziki mzuri sana. Umefanya game ya Bongo Flava for a long time. Umefanya vizuri sana. Lakini this time around kumekuwa na tofauti kidogo. This time muziki unahitaji sana drama na sio kazi. Unahisi tufanye nini ili tufikie zile levels kama za zamani? Mlikuwa mnafanya muziki lakini pasipokuwa na drama na nini na mambo yanaenda.
mimi siamini kwamba muziki unataka drama sana. Na muziki wa Swahili inategemea si wewe unasikiliza vipi, lakini mimi naamini muziki unajibeba wenyewe. Na vitu vya kuongezea ongezea kwenye muziki ili muziki usikilizwe na muziki uangaliwe viko, kusema ukweli, lakini mimi naamini kwenye muziki usio na madrama. Na wakati haubaki hapo hapo ulipo. Pengine kizazi kinachofuata baada ya hiki cha muziki kitakuwa na kitu kingine kinachofanyika ili kuvutia watu kusikiliza muziki wao. Sina complain, it is what it is. Waache watu wafanye wanavyojisikia wao, ili mradi hawajavunja sheria za nchi na wanapata nafasi ya kusikilizwa.
Mm.
Sawa. Hivi karibuni kutakuwa na wimbi la nyimbo ikichezwa redioni Msanii husika anapaswa alipwe pesa zake. So hii imekuja tofauti kwa wasanii ambao ni underground. Wanadai kwamba itakuwa ni ngumu sana wao kupata platform za kuweza kusikika na nini. Watakuwa wanalipwa wasanii ambao tayari washafika sehemu ambazo washafika kama kina Harmonize, kina Diamond, nyinyi, kina Profesa na nini. Hii hapa bungeni hii hapa tujai kuongea labda the way jinsi ya kuwasaidia hawa watu au jinsi ya kuweka utaratibu mzuri.
Nafikiri labda ukaisikia, mimi ni mmoja wa watu waliokuwa wanaipigania hii kitu itokee hivi. Hii sheria ni ya mwaka 99, sheria hatimiliki na hatimiliki. Sheria iko na inataka wasanii walipwe kutokana na kazi zao kulipwa, kuchezwa kwenye vyombo vya habari. Sheria pia inataka kazi za sanaa zilipiwe license zinapotumika katika maeneo ya public. Hii ndo haijaanza kufanyiwa kazi kwenye mabaa, kwenye mabasi, kwenye restaurants, mahoteli haya, sijui zikipigwa disco, kote zinatakiwa zilipiwe. Na hatuwezi kusema eti tusiwalipe wasanii ambao nyimbo zao zinachezwa ili tuwainue wasanii walioko chini. Moja ni kwamba kwanza tunatengeneza loophole ya maana yake watu wanaomiliki vyombo vya habari wao ndio wafaidike na kazi za wasanii na sio wasanii wenyewe. Huwezi kuacha kumlipa Diamond, huwezi kuacha kumlipa Alikiba sasa hivi na Harmonize eti kwa sababu hutaki ili uwapromote walioko chini, na wao wakipanda huwalipi nao ili uwapromote walioko chini yao. Na wao, yani haiwezekani iwe hivyo. Ifike mahali ni kwamba haki ya watu lazima ipatikane. Sijui kama wewe unawajua wasanii kama ninavyowajua mimi, najua hali za kiuchumi za wasanii wa nchi hii. Tufike mahali tuone huruma. Kama utaratibu unataka wasanii walipwe ili tuweze kurekebisha hali zao za kiuchumi, wasanii walipwe. Tutafigure out namna ya kuhakikisha wasanii wachanga wanapigwa redioni, wanaonekana kwenye TV, tutavuka daraja hilo tukilifikia. Lakini sasa hivi kwanza wasanii waanze kulipwa kwanza.
Sawa, Lisa, tumpe nafasi dada naye.
Wewe ni mtu wa
Okay, sawa mheshimiwa, kuna hayo masuala ambayo mnajadili bungeni mara nyingi sana waga inakuwa ni mjadala tu, lakini mwisho wa siku hatima yake tunakuwa inachukua muda mrefu sana. Wewe unavyofikiri kwa upande wako hili swala hatima yake itakuwa ni nini?
Wasanii wameshaanza kulipwa.
Yes.
COSOTA wameshaanza kulipwa, wameshaanza kukusanya mirabaha na wameshaanza.
Okay.
Mimi nimepigiwa simu mwenyewe. Nikaambiwa kwanza sijatoa wimbo mwaka mmoja na nusu na nimeambiwa kuna hela zangu kule COSOTA. Napata picha hao ambao wametoa nyimbo 4 5 hapa katikati wana hela kiasi gani.
Sawa,
So nafikiri idea kwamba hivi vitu vinaongelewa tu vinaachwa vining'inie imepitwa kidogo dada.
Turejee kwa swali la kaka hapo kuhusiana na underground. Mara nyingi sana katika kwenye masuala kama haya waga napata shida sana. Vipi kwa mtazamo wako mtawasaidia vipi
Kwenye aspect ipi?
underground ambao sasa hivi wametoa nyimbo labda ina miezi 5, 6, utaratibu wake ukoje wa kulipa wao kama underground?
Kila dada, unajua utaratibu wa kulipa unavyofanyika. Kila msanii anasajili kazi zake COSOTA. COSOTA inafanya utaratibu wa kuhesabu wimbo wa nani umepigwa mara ngapi kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo haijalishi msanii ametoa wimbo leo, ametoa wimbo jana. Ukipigwa mara moja kuna chake kinaingia. Kwa hiyo hata kama mtu ametoa wimbo miezi 5 iliyopita, na yeye ana haki ya kulipwa kama ambaye alitoa wimbo mwaka mmoja uliopita.
Okay.
Kwa hiyo watu wote wanalipwa underground. Wakati mwingine tena kuna raha ya kuwa underground kwenye hivi vitu. Mimi wakati niko underground tulikuwa tunalipwa, lakini underground wa sasa akihakikisha amefanya dude zuri na likalia, definitely kuna chake anakiokota bila hata kupiga show. Kuna watu wengi ambao wamefanya mziki mkubwa, wamehangaika sana na hizi kazi na hali zao za kiuchumi ni mbaya mno dada. Yaani ni lazima tufike mahali tuwasaidie wazee wetu. Kwa mfano wanaofanya mziki wa dansi, ukitaka kujua hali zao za kiuchumi unaona huruma. Hiki kitu hatukipiganii kwa sababu yetu binafsi. Mimi mwenyewe kwanza nakaa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu hata sijatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo sitegemei nitapata mahela mengi kama kina Harmonize sasa hivi ambao wanatoa nyimbo kila kukicha.
Harmonize, yes.
Kwa hivyo tunafanya kwa ajili ya wengine, vizazi vinavyofuata. Na napata picha toka mwaka 99, kama sheria ingekuwa imeanza kufanya kazi, mimi ningekuwa na imepata hela kiasi gani kwa ngoma zilivyokuwa zinalia. Lakini it is what it is. Nafikiri ifike mahali kwamba kuna watu wafanye kwa ajili ya watu wengine. Na mimi ndio najiweka kwenye position hii.
Sawa, kwa kumaliza, comment yako kuhusiana na Jackie pamoja na Richi.
Tunasema tunafahamu ana mtoto na wewe unasema unamfahamu vizuri Richi, comment yako yoyote kwenye maisha yao kwa sasa hivi tunaona ni baba na mama na hivyo unaweza ukawashauri nini?
Sijaelewa swali lako.
Yaani ushauri wowote ulionao kwa Jackie pamoja na Rich, kwa sababu kuna maneno mengi. Wao wengine wanaamini kwamba
Nimemuona Jackie hapa na nimeona shemeji kaja kumsaidia kaka kwenye shughuli hii, ambacho ni kitu kizuri. Ukipata mwenza ambaye anasupport mpaka mapambano yako ya kila siku, inaonyesha kwamba pengine kuna uwezekano mkaenda mbali zaidi.
Sure.
Mapenzi hayaishii tu kwenye kulea watoto na kupiga picha pamoja na kufanya nini pamoja na kusapotiana kwenye masuala ya kiuchumi kama hivi. Niwaombee Mungu tu wafike mbali zaidi ya walipo sasa hivi, na naamini wote mioyo yao iko safi, wana lengo hilo kwa pamoja.
Inshallah.
Sawa.
Mheshimiwa, tumalizie na hili hapa.
Tutarajie kazi mheshimiwa.